Njema, kikosi kinaendelea vizuri baada ya kuwa tumerejea kambini na tulikuwa na mchezo wa kirafiki ambao tulishinda mabao 3-1. Habari njema ni kwamba majeruhi wote wamerejea kikosini akiwemo Mapinduzi Balama, David Bryson na Yasin Mustafa. Ingawa hawa wawili Yasin Mustafa na Mapinduzi Balama bado mwalimu hajaamua kuwaingiza moja kwa moja kwenye mfumo wa mapambano kwa sababu ya hali zao. Lakini David Bryson amerejea na jana alicheza dakika zote 90 za mchezo wa kirafiki na aliweza kufunga goli kama kawaida yake. Kwa hiyo na tunaamini kama ataendelea kuwa na fitness hii, maana yake mechi inayokuja atakuwepo. Khalid Aucho, Fiston Mayele pamoja na Juma Shaban wako sawa sawa na wamecheza wote jana dakika 90 kwenye mchezo wa kirafiki na Fiston Mayele akafunga goli. Kwa hiyo maana yake ni kwamba wako vizuri na mchezo unaokuja watakuwepo. Kwa hiyo hakuna makando kando ya kuwazuia, maana yake mwalimu tu sasa ataamua katika kikosi chake apange namna gani. So far kumekuwa kuna mkanganyiko wa waandishi wengi wanapenda kuzungumza kwamba Yanga na Simba ni Kulwa na Doto. Hii tunataka tuliweke wazi na lieleweke. Kulwa na Doto ni watu ambao wanatoka kwenye mfuko mmoja, wanazaliwa na mama mmoja. Yanga na Simba hatukuzaliwa na mama mmoja. Isipokuwa Simba alitokea ubavuni kwa Yanga. Yaani Yanga alianza kwanza afu Simba akatokea ubavuni. Kidunia tunasema alianza kuumbwa Adamu akafuatia Eva. Na Eva alipokuja alikuja kuwa kiburudisho cha Adam. Kwa Simba kwa namna nyingine sisi kwetu, kwa kuwa katokea ubavuni kwetu, ni kiburudisho chetu.
Haya, Hassan Bumbuli huyo mkuu wa habari na mawasiliano wa Young Africans akieleza hali ya kikosi chao so far. Hali ya majeruhi inaonekana kwamba ni nzuri na kuna wachezaji ambao pengine huwezi kutarajia kama wanaweza wakawepo katika mechi ya ngao ya jamii, wanaweza wakarudi. Ezekiel Kamwaga wanatoka mji kidogo ama wanabakia hapa hapa mjini. Kamwaga,
Ya huko nyuma wakati tunakwenda Zanzibar au wapi wapi, mara nyingi ilikuwa timu pia zilikuwa haziendi Morocco kwenye pre-season. Safari hii timu yetu imekwenda Morocco kwenye pre-season, imekwenda Arusha kwenye pre-season. Sidhani kama sasa hivi kocha atataka tena, leo ni Jumatano, timu isafiri kwenda nje ya nchi au nje ya mkoa wa Dar es Salaam, alafu Jumamosi unarudi tena kwa ajili ya kucheza mechi na Yanga, itakuwa ni usumbufu mkubwa sana. Kwa hiyo nadhani kwa muda tulionao, mazoezi yote yatafanyikia hapa Dar es Salaam, maandalizi yatafanyikia Dar es Salaam, kwa sababu maandalizi kwa maana ya ule muda wa kuandaa timu kwa kweli tumeutendea haki, kwa maana ya klabu ya soka ya Simba tumepata takriban wiki 6 za kuitengeneza timu, na kwa kweli hapa tulipofika, na kilichobakia ni kazi ya mwalimu tu kuangalia wapi na wapi kufanya kwa ajili ya kujiandaa na msimu ujao wa Ligi Kuu ya Tanzania pamoja na mashindano ya kimataifa ambayo Simba inashiriki. Kwa hiyo nadhani tutakuwa hapa hapa, tutamalizia mazoezi hapa hapa kwa ajili ya kujiandaa na huo msimu unaofuata.
mnaingia weekend hii mkiwa na kumbukumbu ya kushinda katika dabi iliyopita ambayo ilichezwa kule Lake Tanganyika. Mtapiga kwenye mshono weekend hii?
Mimi nadhani sisi tumejiandaa na hii mechi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunawapa furaha washabiki wetu. Timu iko vizuri, timu inaandaliwa vizuri, walimu wako, wachezaji wako katika hali nzuri. Tusubiri tuone Jumamosi kitakachotokea.
Kona ya tano hiyo inajaribu kuweka ndani kule. Tadeo Lwanga, Lake Tanganyika ni nyekundu, Kigoma ni nyeupe. Software engineer Tadeo Lwanga anasema leka tutigite, yani acha tucheze, acha tung'are. Wishava meneke, mwenye hasira apasuke.
Ndivyo anavyosindikizwa Ezekiel Kamwaga na maelezo kuhusiana na kikosi chao. Hawaendi popote, hawaukimbii mji wa Dar es Salaam. Wanasema wanawasubiri Young Africans hapa hapa weekend hii na kitaeleweka pale kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Hayo ni ya Simba na Yanga. Kocha mpya wa timu ya soka ya Mtibwa Sugar